Siku ya leo nina furaha sana na siamini hiki ambacho kimetokea. Unajua haikuwa rahisi wewe kunikubalia mimi, lakini namshukuru Mungu kwa sababu umeweza kunikubalia. Na furaha sana siku ya leo. Jana usiku yani sikupata kabisa usingizi, nikiisubiri siku ya leo ikuche, ili mradi nije nikuone, uniambie mwenyewe kwa mdomo wako kama wewe umekubali kuwa na mimi.
Kweli nakupenda.
Nakupenda sana Zamaradi. Unajua wewe toka zamani nilikuwa nakuona kabisa kuwa utakuja kuwa future wife wangu, na kwa sasa nimetimiza kabisa andiko langu kwamba utakwenda kuwa mifupa katika mifupa yangu, nyama katika nyama zangu, na natamani tutimize maandiko kabisa ya kwenye Biblia kwamba wewe utaacha wazazi wako na mimi nitaacha wazazi wangu, na wote kwa pamoja tutengeneza familia bora na yenye furaha. Na kiukweli mimi binafsi nitakupenda leo, nitakupenda kesho na hata milele, na tena kwenye misingi ya Kikristo, misingi ambayo nimefundishwa kutoka kwenye Biblia.
Vijana na ujana, vijana na ujana.
Ah bwana, zile mbona umlete shemeji yangu si mimi usika kumuona leo nimeondoa utata. Huyu hapo.
Mimi nimelipitisha ile. He is perfect. Anakufaa. Yaani ndio watu ambao nilikuwa nawataka, sio malonyalonya ambao naita hapo awali. Yaani kanyoka, yani mwenyewe sikupingi bro.
Na
Ushapita.
shukran, shukran.
Nikombe kitu kimoja. Unajua mimi na binamu yani sana, yani pete na kidole. Nampenda sana binamu yangu.
Ameniambia, kaniambia kila kitu.
Sintapenda endapo nitasikia binamu yangu yani kaumizwa kisa mapenzi. Sawa. Yaani mpaka mimi nimekupitisha basi nishaangalia. Ila kama utaita mambo ya ajabu ajabu nikaja kusikia umemuumiza. Bro. Bro. Sijui nitafanya nini lakini ila mimi nimeshakuamini, kwa ondoa wasiwasi.
Kwanza nikutoe hofu, nampenda sana binamu yako, yani sana, nadhani mwenyewe anajua. Kwa hiyo siwezi kufanya hivyo.
Sawa sawa. But sorry, maana tumekaa sana hapa nje, ni vyema tungeenda ndani ili tukaongee zaidi. Au unaonaje?
Ndani tena?
Twende ndani bwana, unataka kuishia nje.
Sawa, haina shida.
Ondoa wasiwasi, sawa. Niko peke yangu. Wazee washaondoka hapo shamba huko, kwa feel comfortable and feel at home. Okay? Sasa tukaingia ndani.
Karibu.
Dada, samahani, habari?
Salama, habari yako?
Salama. Kwa majina naitwa Mtumishi Ambweni kutoka katika kanisa la Mchungaji Mwagi Tomatangini.
Okay, nafurahi kukufahamu.
Asante, nimefurahi pia. Samahani sana dadangu kama utojari. Ijumaa hii tutakuwa na kongamano la vijana kanisani kwetu.
Na mimi baada ya kukuona wewe kijana mwenzangu, nimewiwa kukwambia haya maneno kwamba karibu sana, kutakuwa na mambo mengi sana ya kujifunza siku hiyo. Utapata fursa ya kujifunza ujasiriamali, utapata fursa ya kujifunza kupiga vyombo, kucheza kwaya, kuimba, pamoja na mambo mengi zaidi ambayo yatakuwa mengine kama surprise. Kwa hiyo nakukaribisha sana kanisani kwetu.
Nimefurahi kusikia hivyo. Pia mimi mwenyewe napenda mambo ya dini. Nimefurahi kwamba kuna kujifunza vitu vingi, ujasiriamali, kupiga kinanda. Nimevutiwa sana. Pia nikupongeze. Ni vijana wachache sana kwa wakati huu wanaomkumbuka Mungu. I wish sana ningekuwepo hiyo siku nivione vyote hivyo ulivyosema. Lakini nina dharura sitokuwepo.
Basi amina, ubarikiwe sana.
Asante.
Hey, hey sister. Hey, samahani mambo.
Poa.
Naitwa Jonathan.
Zamaradi.
Ah, okay. Anyway, wewe ni mwenyeji sana mitaa hii?
Of course mimi ni mwenyeji.
Ah, okay. Imekuwa ni kama bahati kwangu mimi kwa sababu nimejaribu kufikiria na kutazama kwamba asubuhi kama hii, majira kama haya sasa hivi nimepata bahati ya kukutana na mwanamke mzuri kama wewe. Nimeona kwa nini upite hivi hivi bila kukusemesha, inakuwa sio kitu kizuri. Na kiukweli kama hautojali, nilikuwa naomba unisaidie namba yako ya simu.
Kwa kunisimamisha kote kule ndio kwa nataka ulopoke upumbavu wako.
Zamaradi, kiukweli kwa sasa nina furaha sana. Najihisi mwanamume ambaye nina bahati sana, tena pengine kuliko wanaume wote duniani. Unajua haikuwa rahisi, na hapa ndipo ambapo nagundua kuwa Mfalme Suleimani hakukosea kuandika mashairi kutoka katika kitabu cha Wimbo Ulio Bora, mashairi mazuri ya kumsifia mwanadada mrembo kama wewe, mwenye macho mazuri, mwenye muonekano mzuri. Nakupenda sana Zamaradi.
Wewe maneno yako kila siku haya hayo. Nakupenda pia. Lakini babe, naomba unitoe out weekend.
Out. Sawa, haina shida, lakini sio kwa sasa.
Lakini utanipeleka.
Nitakupeleka, lakini kwa sasa hivi na mambo kidogo yapo sawa, so kwa muda mwingine nitakupeleka, usijali. Sawa
Utanipeleka.
sawa, usijali.
Yangu.
We.
Mimi napita sasa hivi penzi shata shata shoga yangu.
Mwenyewe ambaye nilimwomba juzi anitoe out. Kaniambia leo jioni ananitoa out. Sasa sio ananipeleka wapi?
Shoga yetu. Wewe unamuelewa?
Kwani mwenzetu tuna shida gani?
Nyinyi mnawezaje kuwa na wachumba?
Mbona chumba jamani? Kwanza upo dunia gani mwenzetu? Eh? Mpaka sasa hivi unataka kuniambia una bwana?
Mungu ashanikataza, sema kuna magonjwa, kuna mimba.
Yaani umetuona sisi. Yaani tungekupondo hizo magonjwa sijui na hizo mimba, chungu tumeshapata kitambo. Sasa hivi baba ni kila kitu kipo hapa. Kuna makalenda mama. Kuna kinga mama. Hayo magonjwa na hizo mimba unazipatia wapi? Yaani amesoma Nyerere enzi hizo na hajazikwa hata na peni. Wewe nani? Eh?
Labda nataka andike kwenye kitabu cha historia. Kwanza una miaka mingapi? Sijui tulikuwa tunaongea na mtoto.
19.
19 na hauna boyfriend.
Huo ndo umri ambao sisi wenzako tupo. Unabidi uchangamke sasa hivi shoga yangu. Kwanza unatuonaje sisi? Hatujapoa wala hatujaboa.
Na mimi na wewe nyumbani mama anituma.
Ngoja na sisi tuwahi.
Vijana na ujana, vijana na ujana, vijana na ujana, vijana na ujana.
Zamaradi, since day one I met you with my cousin, I can't explain it, man. But for real, you are so gifted. Every single part in your body is compact. Anamaanisha kuanzia juu mpaka chini. Angalia nywele yako, macho yako, your lips, your waist. Imenifanya mimi nimeshindwa kukaza. Nimeshindwa kukaza kabisa. Na ndio maana nipo hapa kwa ajili ya kukwambia.
Maneno yako ni mazuri, yana ushawishi.
Nipa nafasi kufanya enjoy kila time. Nitakuimbia asubuhi, mchana, usiku, hata ukiamka pia, ili mradi tu niweze kukufurahisha na hautajutia kuwa na mimi. I put such verse. Would you be mine? Would you be mine? Would you be mine? Is a trail. Hii ni trail.
Okay, Linson. Bye. Maana kuna sehemu na
Zamaradi.
Kuna kitu nilikuwa nimesahau. Bwana, juzi kati hapa si nilimwomba Amboni anitoe out. Kakubali, kasema leo ndo ananitoa out. Kwa baadaye naenda out. Lakini sijajua ananitoa ananipeleka sehemu gani.
Dalili za mkesho hizo.
Amna bwana, I think so hii hapa itakuwa very special, itakuwa mkesha tena.
Lakini hata sio peke yako tu shoga yangu. Mimi mwenyewe nimestapita kusema nipeka pangu ya kicha, tukaswim.
Naona leo wote tuko na heka heka, kila mtu yuko busy. Sasa mimi ngoja niwahi nikajiandae. Wewe.
Nimekuja kukumbushia kuhusu swala lako la party.
Nimesahau. Ehe. Kusipati tena.
Ndio.
Lakini mimi nishakwambia sipendi mambo mengi yani. Yaani mambo ya shughuli shughuli mwenyewe unajua. Ni wewe tu ndo unaniforce.
Mimi nataka sasa nikufanyie party.
Okay. Sawa, nimekubali.
Kweli.
Kwa ajili yako lakini nimekubali.
Ndio maana mimi nakupenda hivyo hivyo jamani.
Yeah, usijali mpenzi wangu, usijali. Eh?
Sawa.
Niambie. Unataka iweje au umejipangaje?
Hapo sasa ndio nilipokuwa nakutaka mimi.
Wewe tena. Ehe.
Nilikuwa nataka party yetu au party yako iwe ni party ya tofauti na siku zote.
Eh. Mhm. Mhm.
Yaani nataka iwe ni bonge moja la party. Sio, unaelewa?
Mimi sina shida, ni wewe tu. Mhm. Na umejipangaje?
Kuhusu kujipanga, kila kitu kitakuwa juu yangu.
Eh. Kwa nini wewe?
Sababu mimi ndo nimetaka.
Hiyo ni shughuli yangu mimi mpenzi. Yaani kila kitu mimi itakia mimi. Wewe jiandae wewe na mashoga zako, mimi namaliza.
Kweli.
Amini kwamba. Usijali. Mimi sio mtu mambo hizo, lakini nafanya kwa ajili yako.
Ndio maana kila siku nazidi kupenda.
Usijali, nakupenda sana. Kuwa na furaha. Okay? Kuwa na furaha. Nipo kwa ajili yako.
Sawa. Hey, shoga, yani nina furaha. Unajua nina furaha. Hey, yani fanya kama unaona.
Niambie.
Kabla sijakwambia kuhusu Peter shoga yangu. Sikakubali nimfanyie party. Fanya kama unaona hiyo siku. Yaani siku tunazima zote, tunawasha hiyo moja tu kwa Peter shoga yangu upo. Ha. Ha.
Usiniambie. Kwani yaani kwanza nipo na kuimagine ndio utakavyo, lakini huwezi ukapigilia kodi kunizidi, si unanijua kwa kodi.
Sinaga jambo dogo shoga, nadhani unanijua. Mambo yangu mimi yote ni makubwa.
Makubwa tu.
Kwa sasa shoga yangu, ilikuwa jambo hilo moja. Nataka nikufanyie kule kufanyia siku zile bidii yako.
Oh, okay, that Green City, ndio?
Kwingine wapi? Hapo hapo shoga yangu.
Basi ngoja niongee na yule manager. And then
Kuhusu hilo hamna tatizo. Yaani hamna tatizo, ni kwa sababu yani mimi hapa ni kuanza leo nina furaha. Yaani wewe fanya chochote ile mradi tu hiyo siku mambo yawe lele lele shoga yangu. Shoga nataka yani nakwambia dunia nzima siku itasimama. Fanya kama unaona.
Yaani sio kama naona, ni kwamba unavoongea ndio the way na create your picture.
Ha.
Vipi kuhusu dressing code, outfit inakuwaje?
Kuhusu dressing code shoga yangu unavaa vyovyote ile mradi tu siku hiyo uue. Sitaki mimi uje univalie kama sijui watu gani huko, sitaki.
Oh. Lazima niue, nitakuzidi tu.
Wewe tena. Kama nakuona udugu.
Hey!
Kwa shoga yangu ndo umbe yenyewe ulionikaa mpaka nimekuta nyumbani. Yaani kilikuwa kimenikaa hapa nikaona leo siwezi kulala. Mpaka nikupe yaani ubuyu.
Wewe tena.
Hai. Ha, sina dogo dogo mie.
Haya bana. Mambo mengine vipi lakini?
Mwisho yangu hamna. Labda tuko kwa mchungaji wako shoga yangu.
Umeshaanza. Kama umekosa cha kuongea, bora uniambie ninyanyuke niondoke.
Jamani, kwa ndo umekasirika? Basi na usinune, utani tu.
Shai kununia na wewe.
Ndio mimi nachokupenda tu shoga yangu.
Lakini tunavyokuwa mimi na wewe, naomba usimwongelee baba mchungaji kabisa.
Ndio Nakupenda hicho tu shoga yangu. Shoga udugu wa faida.
Ah, mambo lele lele.
Ai.
Vijana na ujana, vijana na ujana, vijana na ujana, vijana na ujana. Nikifikiria mapenzi mwenzenu, hapo ndo napochoka, sababu mwenzenu sipendwi, naye mtaka nimemkosa, anayenitaka simpendi, da mwenzenu nachoka. Mapenzi, mapenzi, mapenzi yananichosha, waendelea kuniumiza, mi mwisho wa siku njinyonge, sababu ninapokuona nazidi tu kuwa mnyonge. Kama mapenzi basi ndo hivi, sa mimi si bora sipende. Mapenzi yanaumiza mipaka najiona mzembe,